Jana ilikuwa cha ndimu, leo mpira kweli leo. Jana ilikuwa 29, sasa leo 30 leo. Hata unasemaje?
Mwambie, unamwambiaje mtani? Umemleta, umesema umemleta.
Yeye kuja kuangalia mpira mtamu, sijui umenielewa? Leo kaja kuangalia mpira mtamu, sawa bwana. Jana alikuwa anaangalia kidogo tu kwa sababu kama kwetu huko tuse pwani, jana ilikuwa fagia uwanja, ila leo ndio shughuli kamili.
Eh?
Eh.
Wafagia uwanja jana imeenda vizuri.
Eh, ndio hivyo hivyo tutafanyaje? Eh bwana, msiba wako ndani mwako unamwachia nani sasa? Huwezi kumsusia nguruwe shamba. Sawa bwana. Lakini naomba mtani wangu naye, bwana, toa maoni yako.
Mtani mwenzako anakutambia sana kwamba jana msiba umeupata.
Ni kweli jana sisi tumepoteza kwa jumla goli 1-0 hapa Benjamin Mkapa, na tulionyesha uzalendo wetu. Tumekuja kuisupport timu yetu kwa nia njema, lakini mpira dakika 90 tumejilei sehemu ndogo, tumefanya kosa wakatumia. Wao wamefanya makosa zaidi ya 10, tumeshindwa kutumia. Kwa hiyo wenzetu wametumia uzoefu wao wa ukubwa wao kuweza kutufunga siku ya jana. Kwani tufanya game ilikuwa upande wao, lakini kwa kweli game haijaisha. Part 1 tayari, bado part 2. Kwa hiyo tunaamini tunaweza tukaenda kufanya jambo lolote pale Cairo, kwa sababu tunapaamini na tulishawahi kuwatoa Zamalek wakiwa bingwa watetezi 2003, tuliwatoa pale pale Cairo.
Cairo mnafahamika.
Yeah.
Mnaamini kilichotokea 2003 kwa Zamalek kinakwenda kumkuta Ahly safari hii?
Ya, kinawezekana kwenda kumkuta Ahly safari hii. Maanake tulijipanga kuwaondoa hapa hapa nyumbani, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Tumeshindwa kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Lakini naamini Simba kwa miaka hii ya karibuni wanaweza kutumia vizuri viwanja vya ugenini. Sababu toka 2019 Simba ianze kuingia makundi, haijawahi kupata pointi hata moja Cairo. Lakini msimu huu kwenye African Football League umeona hapa 2-2 tumeenda kwao, tumewapiga goli moja wakachomoa wao wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo inaonekana kwamba tunaelekea kuvuka rekodi zao. Muda wowote tunaweza tukavunja historia yao kubwa na kuwa sisi majiant pale Cairo kwa mara nyingine.
Bana Mzaramo mtani anaamini pale Cairo anakwenda kumuondosha Ahly.
Eh, inategemea. Sawa bwana. Inategemea na walivyojipanga, kwani mpira si lolote linatokea? Mpira mchezo wa wazi, chochote kinatokea. Hao naye si watu. Sawa bwana, inatokea. Mpira una maajabu yake.
Nyie leo vipi?
Sisi leo, sisi si mapapazi unatujua, tunang'ang'aniaga tukifika katika eneo haya, maeneo haya, kama papazi vile kupe ikiwa kwenye ng'ombe. Sawa bwana, waka tunang'ang'ania sehemu hizi kwa sababu si sehemu muhimu hizi. Sawa bwana, lakini mpira yote yote dakika 90. Sawa bwana, mimi matokeo sijadai mfukoni, nimeyashika mkononi leo. Eh, ndio eh.
Unashikaje mkononi mbungi haijachezwa?
Ukiweka mfukoni utachelewa, unataka ushike mkononi yawe karibu. Sijui umeelewa hapo. Lakini yote kwa yote dakika 90 ndio zitaongea. Upo hapo? Haya.
Mtani leo pira lake unalionaje? Anakwenda kutoboa mbele ya Mamelodi kuondoka na ushindi hapa nyumbani kwenye mchezo wa kwanza.
Ya mtani, mimi toka jana nilikuwepo hapa, nilifanya mahojiano na vyombo tofauti tofauti na nilitoa maoni yangu kuelekea mchezo wa leo. Niliwaambia barani Afrika katika timu 8 ambazo zimetinga robo finali msimu huu, timu pekee ambaye inaogopwa sasa hivi barani Afrika ni Mamelodi Sundowns. Kwa nini? Mamelodi wao sio watu wa kukaa kwenye kiti, sio watu wa kulala kwenye majamvi. Mamelodi wao wanajua ni riadha, riadha sio sehemu ya kutembea, riadha ni sehemu ya kukimbizana. Kwa hiyo wanajua kwamba hata kama ni baharini kuna magoli mawili, mimi goli langu hili, goli la mpinzani lile. Mamelodi anachoangalia yeye ni kuangalia goli la mpinzani tu. Kwa hiyo nimewatahadharisha wasiingie kwa kuangalia Belouizdad tuliwapiga goli 4. Ili walitambue kwanza. Matokeo wanaweza kuyapata, lakini kwanza wamheshimu mpinzani wao sababu ni mkubwa kuliko wao. Lakini wakisema moja kwa moja tunashinda tu, huu ni mpira. Hata Simba walijua kwamba jana wangeshinda, lakini mwisho wa siku wameambulia patupu. Lakini Mamelodi na National kwenye ufukuzaji, Mamelodi wana hatari kuliko National. National wamekuja hapa wamepata goli, umeona wamekaa nyuma mpaka mechi inaisha. Lakini Mamelodi akubali apate goli akae nyuma. Mamelodi yeye anataka afunge hata goli 10. Kwa hiyo nawaomba wawe makini, wacheze kwa nidhamu, wamheshimu Mamelodi, watapata matokeo. Wasipomheshimu mpaka dakika 45 zinaisha, wanaweza uwanja huu ukabaki mweupe, kabaki viti tu. Pamoja leo mashabiki wanaingia bure, kuna futari humo ndani, watu watakula bure, lakini waangalie umakini wa kumheshimu Mamelodi. Wakileta dharau, aibu itatukuta hapa. Hii mechi kubwa, hii mechi sio ya kuja kuingia bure.
Kumbe hata unakiri kama mechi kubwa hii.
Hii ni mechi kubwa. Kwa nini ni mechi kubwa? Sawa eh? Mamelodi ndio bingwa wa African Football League ambaye amempiga bingwa na amempiga namba 2, sawa, amempiga namba 1 kuchukua ile kombe la African Football League, yeye ni namba 3. Kwa hiyo anaonyesha kwamba yeye ana ubora kuliko watu ambaye wameshika hizo namba 2 na namba 1. Kwa hiyo usije ukacheza naye kama unacheza na mtu wa namba 10. Na ndio maana nawatahadharisha, huu mpira wanaweza kupata matokeo kwa sababu timu yao inajituma. Pamoja wachezaji wao wa gharama ya kawaida, lakini wanajituma. Hilo nawapongeza. Ila naomba wacheze kwa tahadhari kumheshimu mpinzani, matokeo watapata. Lakini ukisema tu mnala unasimama pale pale 4G, 5G, kinaweza kitatokea zama hapa. Mamelodi tunamjua, hapaki basi. Kwa hiyo nawaomba kuwa makini uwanjani.
Nasemaje kama yeye analijua huyu? Sawa bwana. Mtu wa mipeko, si ndio manake? Gamondi ndo anajua kuliko anaofikiria yeye. Sijui umenielewa hapo?
Niambie.
Ndio nakwambia hivyo. Sawa bwana, leo moto utawaka hapa kwa sababu kama ukibisha wao nao wakitaka kupishana na sisi ndio itawakuta shida vile vile, kwa sababu sisi na vile haluta continue mbele kwa mbele. Na ukitaka kulijua hilo, zama ndani kwenye pichi uangalie moto utavowaka. Kwa sababu hapa sio kwaito. Sawa bwana, hapa sio si mapiano, hapa sio. Hapa atakutana na mdundiko, atakutana na mchiriku, atakutana na segere hapa.
Inapigwa.
Sijui umeelewa, Lizombe hapa atakutana leo hapa. Yaani hapa hakuna utani wote hapa. Na leo kashaingia hapa, sawa bwana? Kakutana na timu ngumu katika bara la Afrika. Yes, asema namba moja. Ili yeye ashuke, mimi niwe namba moja, tunafanyaje? Lazima afe. Sijui umenielewa?
Umemsikia? Umemsikia kwa makini. Huyu ni mtani wangu, niko naye muda mrefu, ni Mzaramo mwenzangu. Kwa kuzungumza Mzaramo, asilimia kubwa huaga akosei, huwa anajua sana kuzungumza, lakini kuna sehemu unazungumza unatakiwa utunze maneno, na ndio maana nimetoa tahadhari. Sio kwamba hauna uwezekano wa kushinda, uwezekano upo, lakini lazima umheshimu Mamelodi. Mamelodi kwa sasa ni klabu ambayo inaogopa katika bara la Afrika. Ukizungumzia vilabu vinane ambavyo vimeingia robo finali, klabu ambayo inaogopa mpaka sasa ni Mamelodi Sundowns. Na ndio maana mechi hii inazungumzwa zaidi, sio kwamba kwa ukubwa wa wananchi, sawa, inazungumzwa kwa sababu Mamelodi ni mkubwa kuliko klabu nyingine yoyote kwa sasa, kwa sababu mashindano makubwa yameanzishwa na amechukua lile kombe akimfunga namba moja kwenye nusu finali na amekuja kwenye finali amemfunga aloshuka nafasi ya pili ambaye ni Wydad. Kwa hiyo huyo mtu ni hatari zaidi, ndio maana mechi inazungumzwa zaidi. Na leo nilitegemea hii mechi ilikuwa sio ya kuingia free. Kikubwa kabisa viongozi wametukosea hii mechi kuingia free. Hii mechi kubwa ndio sehemu ya wananchi kutengeneza rekodi pale Kafu, kwamba kuonyesha kwamba Watanzania wanaipenda timu yao. Hii timu ina mashabiki wengi, hii timu ndio timu kongwe. Unaponiambia umeweka free, kiongozi umenunua tiketi, inamaanisha kabisa kwamba mashabiki wenu hawapendi kuja uwanjani. Kwa hiyo kidogo inapunguza tempo kule Kafu. Kwa Tanzania haina shida, tuna support, lakini kwa kule Kafu inapunguza vitu. Lakini kama ungeweka viingilio moja kwa moja.
Ukitaka kuzuia unazuia chako, sio cha mtu. Sijui umenielewa? Wewe chako ukiamua kugawa unafanyaje? Si unagawa tu. Unamlazimisha mtu aende unavyotaka wewe? Nakuuliza.
Wenyewe hamtaka kuzuiwa.
Nani sisi? Unaambua hii ni timu ya wananchi. Sawa bwana, kwa nini watu wanyanyasike? Ofa wanapata wapi? Nakuuliza wananchi ofa watapata wapi? Kila sehemu ugumu ugumu tu. Si hatuko hivyo. Sijui umenielewa hapo?
Kule watu wameitafasiri vibaya.
Ah, si ndio? Sawa bwana, mtu kigawa bure unakaa vivi kama ni mpuzi, lakini unaangana na sehemu husika na matokeo yanayokuja. Sijui umenielewa? Uko wakati gani?
Nikwambie sister, hii mechi ni mechi ngumu na ni mechi kubwa, sawa? Hii mechi itakuwa kuingia kwa ustaarabu, kwa utaratibu, lakini utafika mapindi saizi bado mapema, unaona movement ilivyo. Ikifika baadaye hapa kutakuwa na vurumai kubwa sana sana sana. Askari manake watapata shida.
Shukrani.
Kwa hiyo nawaomba tu wawe makini, waingie kwa utaratibu, wafuate utaratibu. Je, watu wakishaambiwa free boat, manake watakuja hapa kwa kuleta miamko. Lakini mimi tahadhari nimeshatoa, na mimi kama mtani wangu naingia uwanjani kwenda kumsupport. Naamini atashinda.
Na mimi la kuongezea kwa utaratibu wa leo, huu utaratibu umewekwa vizuri na ipongeza serikali kwa kufanya utaratibu kama huu.
Hii ni hekima.
Nchi iliyopata maendeleo inatakiwa vitu kama hivi. Sio kama mwaka jana watu tumetoka madonda kama vipi bwana. Katika watu 30 na mimi nilikuwemo. Sawa bwana. Sasa hii haitakiwi, lakini kama na hivi inakuwa safi kabisa. Na ushukuru uongozi kwa utaratibu mzuri, tunaingia ndani sasa.
Ayoma, nataka nimalize kitu kimoja. Nataka nimalizie kitu kimoja. Leo ni siku ya hitima. Leo ni siku ya hitimisho.
Jana msiba.
Siku ya hitima.
Matanga yameshaisha.
Yashaisha. Leo ni siku ya hitima na ndio maana tutaenda kufutari humu. Sawa? Jana kulikuwa hakuna futari, lakini leo tutaenda kufutari humu humu ndani kwa sababu leo ni siku ya hitima. Hitima haina kiingilio. Nawatakia kila la heri.
Nyamaza.